Haya, kwanza kusema akakutembeze maana yake nini kujichoresha kwa watoto wadogo?
Sasa ndakuwa ni mtogo mdogo yule ndugu yangu analika kabisa yule. Sasa wewe ndakuwa tu mchangamkie ndugu wa bwana. Unajua wao ndugu wanaume wao wanalawama. Ukijifanya kumpotezea potezea, mwisho siku anamwambia mjomba wake, mjomba yule mgeni wa nani wa shangazi, yule shangazi mkubwa kisilani. Mwisho wa siku mambo yanakuwa mengine hapo. Ndio maana mimi muda wote nafanya kujisemesha.
Tuachane na hayo kwanza, mimi ushanikera bwana. Mimi nimeamka hapa nimekatisha usingizi wangu, najua nakuja kukupeleka mwenyewe, kumbe ndio ushaeka makazi.
Basi wewe kalale tu, mimi naangalia angalia TV. Sasa unajua mambo ukiwa na video hata njaa usikii.
Basi bwana, basi tufanye umeshinda. Maana wewe ukishaamua lako mpaka litimie ndio ushaamua. Hai, enjoy. Mchanganye.
Yaani namna hiyo tu, namna hiyo umeolewa na huyu muomba Mungu. Haya ungeolewa na makamu wa rais, si ungeni mitutu ingeishia huko barabarani. Ah, ningeonekana chanongo. Alikuwa anachezea Simba zamani. Vipi niache ni enjoy hivi? Yaani kama hivi ninaona wazee wenzangu kwenye TV pale na enjoy. Ah, hatari ni salama. Wewe. We Kidawa, simu hii mbona umeiacha? Yaani huyu bwana huyu Kidawa.
Madevu, vipi? Naona umetulia mwenyewe, uko busy na simu yako.
Hapa nachezea chezea simu kidogo shangazi yangu.
Ah, basi sawa, mimi natoka mara moja, naelekea saluni. Maana yake huyo mjomba wako kwanzia ameondoka ni mimi na kofia, kofia na mimi. Sasa mwisho wa siku anaweza karudi hapa bila taarifa, akarudi kutoka safari, akanikuta na mikofia hivi aanze lawama tena. Oh, mke wangu nakuachia hela ya saluni, upendeze, unanitia aibu kisha na mikofia. Dadangu mwenyewe huyo ana mdomo vipi namjua, akawi kwanza kunicharaza hapa. Oh, we ni mikofia, mikofia nayo unajizeesha. Kwao nimeona tu bora ni leo nijiende zangu saluni. Sitochukua muda mrefu sana, nitakuwa nisharudi. Lakini kitu kimoja naomba kuwa makini na dadangu.
Ndio.
Yaani ninavotoka hapa, atakachokwambia naomba ukifanye, msikilize, kwa sababu ni kisirani. Nikikwambia kisirani namaanisha kisirani kweli, kwa sababu yule ni dadangu, namjua mimi toka utoto, amenilea yule. Yeye kitu kidogo tu anaweza kukuza kikawa kikubwa. Yaani yule wanasema utuzima dawa, ila yule utuzima wake sijui hata uko wapi. Ana utuzima wote japo ni mtu mzima. Kwa hiyo we ishi naye tu hivyo hivyo, yeye atakachokwambia msikilize. Yaani jifanye mjinga, si unajua hana muda mrefu atarudi kijijini. Kwa hiyo atakachokwambia kifate. So tena naenda saluni huko, nimerudi nishajichokea, bado niingie jikoni niendelee mambo mengine na kuja tena kuanza kusuluhisha, nikute wewe umevuta mdomo ule kule, yule kavuta mdomo kule. Mimi sitopenda.
Okay, basi shangazi yangu mimi ni kutoa wasiwasi. Mimi nitajitahidi kama ulivyoniambia hivyo, nitafuata kila anachoniambia. Ila pia namuona mimi mcheshi. Yaani sidhani kama kutatokea labda sitofahamu zozote humu ndani. Tutaishi naye vizuri. Naweza kushangaa ukarudi ukatukuta tunapiga story, tunacheka. Unajua labda ukike tu msumbue, lakini mimi na kuahidi nitafuata anachokitaka, nitafanya anachokitaka. Kwa hiyo sijali shangazi yangu, yaani wewe kuwa na amani. Umemwacha shangazi mkubwa na kijana Saidi, si unanijua lakini mwenyewe.
Nitafurahi maana yake ananipa stress sana hivi kama hivi nikiwa nataka kutoka.
Kwenye hilo shangazi yangu na kuhakikishia 100%, ondoa shaka. Ila leo naona umekula kichuga chuga leo.
Leo kimtoni kinyumbani, si unajua hivi mtoto wa Arusha alipiga kioo zaidi, si unaelewa?
Sasa hilo umependeza.
Asante we, kweli sana.
Sana. Naona.
Haya basi sawa, ngoja niwahi. Nitarudi lakini muda si mrefu, sitokawia sana.
Haina shida shangazi.
Haya poa, baadaye. Dada, unataka uning'oe nywele au? Yaani kama tuna ugomvi Stella. Ah, usinivute bwana hivyo, mimi unaniumiza. Elangu mwenye hii sintese, sitaki, afu sipendi.
Yaani Kidawa jamani. Hebu unajua wewe ni shoga yangu lakini kuipata hela yako huwa inanipa ekaeka. Mtu mwenyewe kichwa kikubwa kama uwanja wa Taifa. Ah bwana. Na hapa tumekushambulia watu watatu.
Ningekuwa mimi peke yangu.
Wewe usinisimange, natumia hela yangu. Tena usinifokee kabisa. Nimeacha kwenda saluni za VIP huko, mume wangu ananipa hela kwenda VIP, nimekuja huku Uswazi bado analetea kamdomo. Nimekuja kuungisha udugu wangu bado analetea kamdomo. Kwa mimi nimefanya kosa kuja hapa eti?
Basi mama, basi. Basi.
Mwangalie, mdada mrembo, lakini dada kudanga kote umeangukia Uswazi.
Basi.
Shogangu mimi nilijua siku zote hizo hata utakuwa umefungua msaluni kweli. Umekuja kufungua kisaluni kama hiki afu unataka unipigia kelele. Njoo taratibu usinifokee. Dada unadanga vibaya. Wenzio wanadanga, wana majumba, wana magari, wanadanga kwa akili. Ah, wewe mwenzetu, nisiongee mengi, ndio hivyo tena shoga yangu nikustiri.
Kidawa.
Nakustiri kwa penseli, ingekuwa kwa biki, acha tuishie hapa.
Sawa, lakini si nimesema basi yaishe, lakini
Nimaliziage bwana, mimi niondoke, naona unanichosha tu hapa.
jamani. Yaani wewe basi tu ni ndugu wangu, lakini isingekuwa hivyo Kidawa, ningekwisha kuacha hapa na kutia.
Una jeuri hiyo bwana, mwenyewe hela yako ungaunga mwana. Usipopata hela saluni, madanga yenyewe sasa hivi yote yamekukimbia. Una jeuri ya kukatia hela yangu. Mteja peke anayekupa hela kubwa na tipu juu ni mimi peke yako.
Sasa basi bosi wangu, shida nini lakini?
Bwana, hem nibane mimi niondokage.
Haya bwana, ushanipasha, nitafanyaje? Alafu uliniambia pale una hamu, lakini bado hujaniambia unahamia wapi.
Nitahamia wapi mimi? Nahamia Mbezi Beach upepo unapovuma. Nimechoka kuchanganyikia, nataka badilishe mazingira. Haka. Nataka nimsurprise yule mwanaume akirudi tu kutoka safari. Anakuta nimehamia Mbezi Beach upepo unakovuma, sina habari mtoto wa watu.
Wacha. Lakini sasa Kidawa, shoga yangu kule mbali, utanikumbuka kweli?
Hapa ninapokaa kwenyewe hakuna ukaribu huo, lakini ndio hivyo tu, ni udugu wangu na fosi nakuja.
Sawa, lakini usiache basi kuja kunipa ugali huo, shoga yangu, nakutegemea. Unajua wewe ndio unaniwezesha.
Usijali mimi na wewe tena, hata nisipokuja nitakupigia simu utanifuata nyumbani. Wewe tena unavyopenda kamserereko, ukija kwangu dada viwaini, vibaiti baiti. Kwa hata usijali, utanifuata hata nyumbani.
Jamani, hapana kwa kweli.
Afu hata ila huyu dada anataka customer care. Uniulize, unibane au uziachie? Unabana tu bwana, hem niachie, mimi sitaki kuniumiza kichwa saizi, achie. Niachie, nifunge hapa, zifunge hivi, zifungie tu hapa basi.
Basi sawa.
Kutaka kuniumiza kichwa maana yake nini? Yaani hela yako peke yako ikutese haka. Hem nimalizie unispray mimi niondoke zangu bwana.
Kidawa, hauna jema ndugu yangu.
Bwana inatosha.
Haya.
Mama lako naomba nikutumia hapa kwenye simu.
Kazi yangu mimi nimeshamaliza.
Mezani hapa hapa, sitaki mambo ya kutoka ukunitumia sijui ni nini.
Kama kawaida.
Usijali mama, nakujua tena wewe mzee wa kamserereko, nakutumia na hiyo kitu. Mimi tena sina baya, najua tulikotoka. Kwanza yale maisha ya kudanga ndugu wangu mchezo. Leo kuna Juma, kesho uko na Hamisi, wewe kuweza. Siwezi kusahau ndugu wangu.
Lakini si unaona leo unatumia vizuri.
Kila hizi ni bahati, wachache ndio wanakuwa nazo. Nadhani umeiona.
We, tajiri Kidawa.
Usinijaze dada, sijaziki. Usinijaze kabisa. Hiyo ni hela, nakujua dada, ukishaona hela vijoleo vinakusimama hivi.
Basi mama.
Haya, tulikuwepo ndugu wangu, shukrani.
Haya, karibu, umeweza shoga yangu. Yaani umeweza mpaka umeweza tena. Malize jamani.
Ah, jamani wa hapa.
Karibu.
Poa, mambo vipi mzee?
Waje.
Shwari kama kawa.
Karibu kabisa. Karibu.
Chukua hizo mwanangu. Uhakika eh?
Karibu.
Shwari. Ah, wa hapa nimewakuta.
Wapi? Huko hapa?
Au humu ndani.
Au
Eh.
humu mimi nipo hivi.
Ah, wewe uko hapa?
Mimi niko hapa.
Ah, ish, lakini itakuwa mgeni eh?
Mimi ni mgeni hapa. Mimi hapa nimekuja kwa mjomba wangu hapa. Nimekuja kwa mjomba wangu sasa hivi ninakaribia kama mwezi.
Ah, isee. Ah, kumbe mimi na muda mrefu sijaja hapa, una mwezi mgeni amekuja hata sijui.
Bwana, na mwezi hapa. Karibu.
Aisee. Ah, asante.
Ndio.
Asante, lakini mjomba si nimemkuta.
Ah, mjomba bwana amesafiri kama ana wiki.
Eh.
Wiki hayupo hapa nyumbani.
Aisee, hatari, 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 hatari. Ah.
Yaani baba ku sijajua anarudi lini, ila kama namba ya simu unaweza labda mkawasiliana na
Eh. Ah, simu basi na vocha hii simu yangu salio. Salio kipengele. Ne, sema sasa nini lakini nani atakuwepo sasa shangazi yako sasa?
shangazi naye pia ametoka, humu yupo dada yake.
Ah, okay.
Dada yake amekuja na kwa dada yake amelala, lakini yeye amelala dada yake, ila shangazi yangu ametoka.
Hii, hadi kumbe una dadake pia.
Yeye dada.
Ah, aisee hatari mzee. Ah, basi kumbe muda mrefu sijaja bwana. Naona upo.
Ndio.
Da, basi haina noma mwanangu, mimi kwa kuwa nimekuja kuwacheki hapa. Muda mrefu sijaona, akasema je niwape hai kidogo. Ila haina noma basi akitokea utamwambia bwana Kamondo bwana alikuja bwana.
Haina noma basi.
Au unasemaje?
Karibu sana.
Basi poa, haina noma. Na, ila hebu ngoja. Kuna kitu kimoja hivi. Kuna kitu kimoja hivi. Nilikuwa natamani nikwambie, nikuelekeze. Umeona eh? Unajua wewe mtoto wa kiume mwenzangu, wewe mwanaume mwenzangu. Sasa mimi kuna jambo nilikuwa nataka tuzungumze, ila nataka uniambie kweli ndugu yangu, wewe aka kapo aka. Unakaba ndugu yangu.
Moyo nauma, kwani nayo yaona nyuma nikikumbuka tulivyoishi kwa furaha. Atanifuta machozi nani, nimweleze yangu ya ndani, vile yanavyoumiza, vile yanakosesha raha. Kidawa, Kidawa, nalia na moyo wangu.